Yehova akasema, kwa sababu kilio cha Sodoma na Gomora ni kikubwa sana, na kwa sababu dhambi ya Sodoma na Gomora ni nyingi, nitakwenda sasa nishuke niweze kuona, katika Mwanzo 18:20 na 21.
Because the cry of Sodom and Gomorrah is great, because their sin is very grievous, the city of Sodom and Gomorrah, full of evil, sexual rampant with murder, and indulgence in extravagant pleasures.
Miji ya Sodoma na Gomora ikiwa imejazwa na uovu na ngono haramu pamoja na mauaji, walifikia kiwango cha tamaa kubwa iliyokisiri.
They reached the point of clamoring against God, of fighting against Him, and arranging His disposition.
Walifikia kiwango cha kuchukua mamlaka ya Mungu na kuwa kinyume na Mungu, na hata pia kuchukua sehemu ya Mungu.
Bring them out to us, that we may know them.
Wako wapi wale watu waliokuja kwako? Watoe nje tuweze kuwajua. Walikuwa ni maneno ya watu wa Sodoma kwa Lutu katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 5.
Took Lot and his family out of the city, and
Na baada ya malaika kumchukua Lutu na familia yake nje ya mji, moto na kiberiti vilinyesha kutoka juu.
lit up their homes.
Moto ulishuka ukawaangamiza. Lakini alikuwepo mmoja ambaye alikuwa anaipenda Sodoma kuliko kumpenda Mungu, na huyu alikuwa ni mke wake na Lutu. Na hii itakuwa ni mfano ya wote ambao watakuwa wanaipenda dunia baada ya kumtazama Kristo, na atakapokuwa anakuja mara ya pili wataondolewa kabisa mbele ya uso wake. Upendo wetu kwa Mungu lazima uwe wa kwanza kuliko upendo wa dunia. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza akaepuka enzi yake huyu Mungu.
All their residents were reduced to ashes, disappearing into the wrath of God.
Sodoma na Gomora pamoja na wakazi wake wote walibadilika na kuwa majivu, walitoweka kabisa mbele ya hasira ya huyu Mungu wa milele.
Habari wasikilizaji pamoja na watazamaji wa Bible Truth Prophecy Ministers, chaneli ambayo inakuletea masomo mbalimbali yanayohusu wakati huu wa mwisho na kuandaa watu kusimama katika siku ya Bwana ambayo haichukui muda mrefu. Na leo tutakuwa na somo zuri ambalo linakwenda kutukumbusha na kutuelekeza kwamba ulimwengu wetu umekaribia kuwa kama Sodoma au umekuwa kama Sodoma na Gomora. Na somo leo linasema kwamba dunia kuwa kama Sodoma. Na kabla ya kuanza kujifunza, tuweze kuomba. Mungu wa mbinguni, asante. Tunapokwenda kutafakari somo hili, Roho wako mwaminifu atuongoze mimi na mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Mwanzo 18 kinatufundisha kisa muhimu sana ambacho watu wa wakati ule walifikia uovu ambao mpaka Mungu mwenyewe alikiri ya kwamba maovu yao yamefika mpaka mbinguni. Kitabu cha Mwanzo 18 kinaanza na ugeni mkubwa kwa Ibrahimu. Mungu anamvisit Ibrahimu kwa sababu ya ukarimu wake. Mungu anaamua ampe siri nyingi Ibrahimu ambazo hakuzikusudia kabisa kumwambia. Kumbe wakati mwingine unapokuwa karimu, Mungu anaweza akatoa mambo mengi sana katika wanadamu. Kumbe yatupasa pia tuwe karimu. Mungu baada ya kuwa amemweleza Ibrahimu, tunaona anamuomba Mungu, je, kama kutakuwa na watu kadhaa, je, unaweza ukanusuru mji huo usiangamizwe? Sababu alifahamu ya kwamba Lutu pia mpo wake alikuwa katika ule mji wa Sodoma. Kwa hiyo Mungu Ibrahimu akaomba mpaka watu 10, lakini haikuonekana mtu aliyekuwa mwaminifu ndani zaidi ya Lutu na familia yake. Kwa kitabu cha Sodoma, kitabu cha Mwanzo kinaanza na maneno yafuatayo. Mwanzo 18:20 mpaka 23, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua, kama sivyo Mungu angelifahamu. Je, maovu ya Sodoma na Gomora yalikuwa yamezidi kiasi hicho? Mungu akaamua akavisiti Sodoma na Gomora, na wakati huo akawatuma malaika wawili waende wakamnusuru Lutu pamoja na familia yake. Lakini sasa cha kujiuliza ni kwamba je, dunia yetu imefikia maovu kama ya Sodoma? Tutapata jibu. Lakini Mwokozi pia aliwahi kuzungumza kwamba kabla ya ujio wake mara ya pili, ulimwengu wetu ungelifikia kiwango cha Sodoma na Gomora.
Na hizo zingelikuwa ni dalili ya kwamba anakaribia kurejea huyu muumbaji wa ulimwengu, na kila mmoja itakiwa ajiandae kwa ajili ya kumlaki mawinguni. Kitabu cha Luka 17:28 mpaka 30 kinatueleza jinsi ambavyo Sodoma na Gomora walikuwa wamefikia, na wakati Sodoma na Gomora walifikia kiwango hicho, kulikuwa na mtumishi wa Mungu Lutu pia alikuwa anaishi mahali mle. Pia hii ni onyo kwa watu wa Mungu, miji iliyo miovu ya paswa waondoke, la sivyo watapoteza ndugu zao. Lutu alipoteza wakweze, alipoteza watoto wake, alipoteza na mke wake pia. Lakini pia watoto wake walikuwa washaharibiwa kabisa na jamii ya Sodoma na Gomora. Wakati huo baada ya kuwa wamekimbilia Soari, pia hawa mabinti walimlevya baba yao na kulala nao. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba miji mikubwa iliyo miovu ni maangamizi kwa nafsi zetu wenyewe na za ndugu zetu wenyewe. Mwokozi wa ulimwengu alizungumza katika kitabu cha Luka 17:28, 17:28. Mwokozi wa ulimwengu alizungumza kama ifuatavyo. Kitabu cha Luka 17:28, na maandiko yanasema kwamba na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote, vikawaangamiza wote. Wakati ule Lutu alipotoka katika ule mji, hawakutambua kuwa Lutu alitoka, na waliangamizwa wote katika moto. Swali ni kwamba maovu ya Sodoma na Gomora yalikuwa yapi? Cha kwanza tuelewe ya kwamba kuoa sio dhambi, kujenga sio dhambi, na ndivyo vitu ambavyo vimezungumzwa hapa. Je, hivyo vitu vilikuwa vimekisiri kwa namna gani? Tuanze na swala moja la kuoa. Tunafahamu ya kwamba leo ndoa imegeuzwa kuwa ni sehemu ya furaha kwa watu, na imegeuza kuwa ni sehemu ya kipato kwa watu. Watu wanaoa na kuolewa, wanatoa mahali na kupokea mahali, lakini talaka zimekuwa ni nyingi. Mpango wa Mungu ulikuwa mtu aoe mtu mmoja na aolewe na mtu mmoja, lakini leo hii ndoa zimekuwa ni sehemu ya vurugu, na huu ni mpango wa Ibilisi mwenyewe ya kwamba wanadamu watakapokuwa wanaendelea kuongezeka katika uso wa nchi, atafanya mambo ambayo yatakuwa kinyume na Mungu. Tufahamu ya kwamba pale Eden Mungu alikabidhi taasisi kuu mbili ambazo wanadamu wangeendelea nazo, na hizo ndio target kubwa za mwovu Ibilisi. Taasisi ya kwanza ilikuwa ni ndoa na familia. Baada ya kuwaumba Adam na Hawa akamwambia zaeni mkaongezeke, lakini baada ya ile siku ya sita akasema nawapa Sabato. Taasisi kuu mbili ndio target kubwa sana ya mwovu, ndio target kubwa sana ya mwovu. Kwa hiyo ndoa zimenajisiwa. Kwa nini? Tuangalie kitu kimoja. Tunafahamu ya kwamba Illuminati ikiwa inadhamini maeneo kama Sony na Hollywood, hao wamekuwa wazalishaji wakubwa sana wa video ambazo zinashauri ushoga, lakini kingine zinashauri talaka, lakini kitu kingine zinafundisha namna ya kuvunja ndoa. Hizi ni taasisi za Vatican ambazo kimsingi ni mpango wa mwovu Ibilisi kusababisha ndoa na familia ziparanganyike. Na wengi wa wazazi wameacha watoto wao washiriki mambo kama haya wanapowaachia kutazama hizi movies, hii miziki ambayo imetengenezwa na Vatican, hii movie ambazo host wao ni Illuminati kwa mgongo wa Hollywood na Sony. Wengi wamesababisha maangamivu yao wenyewe. Watoto baada ya kumjua Mungu zaidi unajua Hollywood, baada ya kumjua Mungu zaidi unajua Season, baada ya kumjua Mungu zaidi unajua Son, unajua miziki ambayo kimsingi ina waasili wao pamoja na akili zao. Na kimsingi tumekaribia kufika au tumekaribia kiwango cha Sodoma na Gomora. Lakini kitu kingine ambacho Sodoma na Gomora walikuwa nakifanya walikuwa ni kujenga. Walikuwa ni kujenga na kulima. Mpendwa, kujenga na kulima sio vibaya, lakini Sodoma na Gomora walikuwa wakijihusisha katika mijengo ambayo kimsingi ilikuwa inawatukuza wao na sio kumtukuza Mungu. Tuangalie kitabu cha Selected Message Volume 3 na ule ukurasa wa 418 kinazungumza nini kuhusu habari ya mwisho hii? Watu ambao watakuwa wanajenga nyumba kwa ajili ya kujitukuza wao, itakuwa ina maangamizi pale mbeleni. Baada ya kumtukuza Mungu, wanatukuza kile ambacho kimeumbwa na mwanadamu.
Kwamba nimeonyeshwa aina ya majengo ya gharama kubwa sana yaliyojengwa na yanayodhaniwa kuwa hayawezi kamwe kuangamizwa kwa moto, na kama vile Sodoma ilivyoangamia katika ndimi za moto kwa kisasi cha Mungu, ndivyo majengo haya ya kujivunia yatakavyogeuka na kuwa majivu. Minara ya ukumbusho inayoinuka na kusifia uwezo mkubwa wa wanadamu itavunjwa vunjwa na kutupwa juu ya uso wa mavumbi wa mvumbini, hata kabla ya uharibifu mkuu wa mwisho haujapata ulimwengu. Selected Message, kitabu cha 3, ukurasa wa 418. Hata kabla ujio wa Yesu mara ya pili, majumba ambayo yanageuka kuwa kama Sodoma na Gomora, anasema atavunja hata kabla ya uharibifu, atavunja hata kabla ya uharibifu. Kitu kingine ni kuuza na kununua. Kuuza na kununua sio dhambi. Je, kinachouzwa na kununuliwa ni kipi? Ulimwengu huu leo umejazwa na biashara za mihadarati, umejazwa na biashara ambazo kimsingi zinawaasi wanadamu, imejazwa na biashara za dhuluma. Hii yote ni ishara ya kwamba tumekaribia kufikia maovu ya Sodoma na Gomora, ama tumefikia kiwango kabisa cha Sodoma na Gomora. Maana leo hii yote ambayo Sodoma waliyafanya ndiyo ambayo leo tunayafanya, ndiyo ambayo leo hii tunayafanya. Mpendwa rafiki yangu, tuelewa ya kwamba tunakaribia katika pambano kuu la mwisho, katika pambano kuu la mwisho. Na Mungu amewaasa wazazi ya kwamba wakati huu sio wakati wa kuacha watoto. Kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 186 kuna mashauri ya nabii wa Mungu hapa ya kwamba wazazi lazima wafundishe watoto na kuwaasa ya kwamba tunakaribia katika pambano kuu la mwisho. Baada tu ya taasisi hii ya ndoa na familia kuharibiwa, kitakachofuata kitakuwa ni kuihalifu Sabato ya siku ya saba. Na nabii wa Mungu anasema ya kwamba shetani anaongoza majeshi yake, na sisi je, binafsi tumejitayarisha kwa mzozo wa kutisha ulio mbele yetu? Je, tunawatayarisha watoto wetu kwa pambano kuu? Nabii wa Mungu katika Adventist Home ukurasa wa 186 anauliza, je, wazazi wanawaandaa watoto wao? Wanawaandaa watoto wao? Mungu anachokihitaji ni kwamba watoto wajue ukweli na wazazi wafundishe watoto wa ukweli. Watakapowafundisha kweli, na kweli itawaweka huru. Na hili pia limezungumzwa katika kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 186, na nabii wa Mungu anasema kwamba wafundishe watoto wako kupenda ukweli, kwa sababu ni ukweli, na kwa sababu wanapaswa kutakaswa kupitia ukweli na kufaa kusimama katika mapito makuu ambayo yataamua kwa muda mrefu kama wanastahili kuingia katika kazi ya juu zaidi na kuwa washiriki wa familia ya kifalme, watoto wa mfalme wa mbinguni. Adventist Home 186. Mungu anashauri hivyo kupitia nabii wake Ellen G. White, kupitia nabii wake Ellen G. White, sababu kizazi hiki kinafanana kama Sodoma na Gomora. Kizazi hiki kimefikia kama jinsi Sodoma na Gomora ilivyokuwa. Walikuwa wakioa na kuolewa, na ndoa zao zilikuwa za kufurahisha tamaa ya miili yao. Ilikuwa ndoa za jinsia moja, wanaume walikuwa wakilala na mama zao, watoto wa kike wakilala na baba zao. Lakini hata sasa hayo tunayaona, tunayashuhudia katika ulimwengu wetu huu unaoelekea kuangamia. Tunafahamu ya kwamba katika kitabu kile cha Timotheo wa pili, Mungu ametuasa ya kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho, na nyakati za mwisho anasema zitakuwepo nyakati, na wakati wa mwisho zitakuwepo nyakati za hatari sana. Kwa hiyo Mungu ametuasa. Mungu ametuasa katika kitabu cha Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, Mungu ameasa. Waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Mungu katika kitabu hiki anazungumza kama ifuatavyo: lakini fahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu katika Timotheo waraka wa pili 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Ulimwengu wetu huo leo umekuwa ni hivyo, watu tunajipenda sisi kuliko kuwapenda wengine. Usaliti umekuwa ni mwingi, watu tunapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Baada ya mambo ya Mungu kuwa ya kwanza, tunaweka anasa zetu na mambo yetu kuwa ya kwanza. Hii ni dalili ya kwamba tumefikia katika viwango vya Sodoma na Gomora. Tumefikia katika viwango vya Sodoma na Gomora. Na Mungu anajaribu kutueleza pia ya kwamba muda wetu uliopo katika dunia hii umekaribia kufika mwisho. Sababu mengi ambayo tunayatenda ni yale ambayo Sodoma na Gomora waliyafanya. Lakini tunaona ya kwamba wakati wa Sodoma na Gomora tunakumbuka kwamba Lutu mwenyewe na watoto wake wawili ndio walibahatika kuondoka, ila alikuwepo mmoja mke wake ambaye kimsingi hakuwa anampenda Mungu, aliupenda sana Sodoma na Gomora. Na tunapofikia mwisho ulimwengu huu pia kutakuwepo na watu wa design hiyo ambao watakuwa wanaipenda ulimwengu pasipo kumpenda Mungu. Je, maangamizi gani ambayo watakutana nayo? Kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 15 na 17 kinazungumza juu ya watu ambao kimsingi watakuwa na upenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu. Kitabu cha Ufunuo 6, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema kwamba na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tustilini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani atakayeweza kusimama wakati atakapokuwa anakuja Kristo? Wakati dunia yetu tunayoipenda imefikia kiwango cha Sodoma na Gomora, ni wangapi ambao watasimama? Watakaosimama tu ni wale ambao watakubali kujifunza kweli na kweli itaweka huru. Maana Yohana anazungumza, mtaifahamu kweli na kweli hii itaweka huru. Kama tutaifahamu kweli, kweli itatuweka huru. Dunia yetu imekaribia kufikia katika kiwango cha Sodoma na Gomora, na siku ya kwanza ya Bwana inakuja. Nachowashauri watu wa Mungu ni kwamba andaeni watu waweze kusimama katika siku hii, maana katika siku hii wengi hawataweza kusimama. Nabii wa Mungu Ellen G. White aliandika maneno na katuasa ya kwamba get ready, get ready, get late. Jiandaeni, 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 lakini pia na tuweze kuandaa wengine. Ni Bible Truth Prophecy Ministers na mimi ni Silas. Asante kwa kunisikiliza na endelea kufuatilia masomo haya. Ukiona vyema usiache ku like, subscribe na kushare. Bible Truth Prophecy Ministers, it is all about revival and reformation. Mungu akubariki sana.